Maswali kuhusu sababu ya waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kutohudhuria mkutano wa baraza la mawaziri ulioandaliwa katika kaunti ya Kakamega Jumanne wiki hii yanaendelea kuibuka. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Auma Evans anaripoti wakati ambapo ujasiri wake Waziri Muturi wa kukemea serikali kutokana na visa vya utekaji nyara huenda ukawa sababu kuu ya yeye kutohudhuria mkutano huo.
Je, ni mtundu ama hatakikani? Jawabu la swali hili linatupeleka hadi tarehe 12 Januari mwaka huu baada ya waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kukemea hadharani serikali ya Rais William Ruto kwa kuhusika katika utekaji nyara ya Wakenya, hatua iliyoonekana kama uhusiano hafifu kati yake na bosi wake Rais William Ruto. Maswali sasa yakiibuka baada ya Muturi kususia mkutano wa baraza la mawaziri uliofanyika katika kaunti ya Kakamega Jumanne wiki hii ukiongozwa na Rais William Ruto.
I, Justin Bedan Njoka Muturi.
Kitumbua cha aliyekuwa mwanasheria mkuu nchini kiliingia mchanga baada ya visa vya utekaji nyara nchini kumfika koo na kukemea serikali kwa madai ya kuhusika na visa hivyo.
In my view, the government cannot be excused for abdicating its duty of protecting the lives and property of the people of Kenya. I note that after my statement in Embu on Friday last week, a number of the youths that had been abducted and held incommunicado have been released. But from the reports that we see every day, there are still many that are still being held.
Ujasiri wake ukimtia taabani baada ya viongozi wanaoegemea mrengo wa Rais William Ruto na viongozi wa kidini nchini kumrushia makombora huku akimtaja kama mnafiki.
And if you are about to be fired, don't pretend that you are either resigning or asking to be fired. Honorable Speaker, just go. But let me also say we will not waste any more of our parliamentary time to impeach a cabinet secretary. Honorable Speaker, cabinet secretaries are not people to waste our time with. The honorable thing for a cabinet secretary who feels they have failed on their job or they are too big for the current job that they are holding is to resign.
If my son is arrested by police, I should also tell the country why my son was arrested. I can't just say my son was arrested by so and so. Give the reasons why he was arrested. And then why do you wait for 7 months so that you tell Kenyans why your son was arrested? Why don't you tell them the day he was released that my son was arrested and then you drop names. You say I went to the president and the president told me that I called so and so. My friend, where is this secrecy of oath? It's called what?
Katika taarifa yake kwa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai nchini, Muturi alimnyoshea kidole cha lawama mkurugenzi mkuu wa huduma ya kitaifa ya ujasusi nchini Noordin Haji kwa kuhusika na utekaji nyara ya mwanawe Leslie Muturi ambaye anadai aliachiliwa huru baada ya Rais William Ruto kuingilia kati. Kufikia sasa hamna anayejua sababu iliyopelekea Justin Muturi kudinda kuhudhuria mkutano wa kwanza wa baraza la mawaziri mwaka huu licha ya kila waziri kuhudhuria mkutano huo. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.